Me get one more person. Yes, young man. Unaitwa nani?
Naitwa Leon Mwangi Wangui. I come from Laikipia.
Leon Mwangi.
Yes.
Nyumbani ni wapi, Leon?
Laikipia, county number 031.
Like 031.
Yeah.
How did you get here, Mwangi?
I got here, niliambiwa kuhusu NYOTA Fund na chief. Na chief and akaniambia ni apply and I gave it a trial, not knowing that siku kama ya leo nitafika hapa.
Akakueleza uapply.
I gave it a trial, nika apply, then tukaenda hiyo pre-selection. Kwa hakika tulikuwa wengi, but indeed we've made it real here today.
In the selection process, were you favored ama ulitoa kitu?
Sikutoa kitu chochote, hata nini ama nini.
Yes, it was just a transparent process.
It was just a transparent and smooth thing.
Yeah, process.
Yeah.
Sasa umepata pesa?
Sasa mimi nimepata pesa.
Iko kwa account?
Iko kwa account.
Hebu nione.
Na confirmed you have received 22,000 from NYOTA Business Support on 13th 1 2026 at 11:23.
Ehe.
Your new M-Pesa balance is 22,010. Nilikuwa nimeweka shilingi 10 ndio at least ikue pochi ikue activated, nisikue niko na shamra shamra.
Ikingojea kitu.
Yeah.
Sasa mimi nataka nikuulize, my brother, what are you planning to do with this money? Have you thought about it?
Yeah, I've already thought about it. As we grow, young people, iko wakati itafika na tutazeeka, and as tunaenda tukizeeka, mtu kama mimi sijaoa, and it will reach a point nitakuja kuoa. So as I continue with my own hustles, saizi nitaenda nifungue biashara ambayo ni ya doll shoes na sandals ambayo rate alone hata nikioa my wife can come and continue with that business. So si ati ni kitu itakufa ati mimi nimeondoka ama nini, but my wife can come and prolong that business na itatusaidia kwa maisha yetu.
Okay.
Yeah.
So we unajua sasa umepata 22,000. There is 3,000 that has gone to your savings, which is yours. And then once we see that you in another month or so, the other money will be released because the total is supposed to be 50,000. Do you understand that?
Yeah.
Alafu nataka nikuulize, Bwana Leon, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo, sio pesa nyingi, lakini wewe kwa mpango yako unaona itatoshea kiasi ya kuanzisha hiyo biashara ama unasemaje?
Leon. Kwa sasa hivi kulingana na venye kuko, even my parent cannot afford to give me 40, 22,000 instant. So it's a great start for the government kuona wametupea 22,000. Mtu ambaye ako na kichwa mzuri itamsaidia and forever atakuwa anaona matunda yake. What I would urge the young people, tusipige sherehe na hii pesa, ndio at least itusaidie kwa maisha yetu. And for me one thing nitaishi kukukumbuka because ni biashara yangu na itakuwa inaendelea together with my governor ambaye amesema atatupatia license for free. Thank you very much.
So umesema kwa yule mtu wako na akili hii kitu itamsaidia, si ndio?
Sure. Yeah.
Na umesema ya kwamba you are not, na umeambia vijana wenzetu hapa wasipige nayo sherehe.
Sure.
You are also aware that you cannot huwezi kugamble na hii pesa ama kununua naye pombe ama kununua naye mambo yale ama kutumia mtu fare.
Sure. Yeah. Yeah.
Wewe umeniambia kwamba hujaoa, pengine unaweza kutumia hii nafasi kusema sasa ule mrembo wangu.
Rais, hii safari haijakuwa rahisi. Tumengoja sana na PS akatuambia ni tarehe 7. Safari haijakuwa rahisi na tumeng'ang'ana, na vile nimeng'ang'ana, kama wewe ni msichana na uko hapa ujue upati ng'o kutoka kwangu, upati hata ng'o.
Kuna mwenye anasikia atakuja akuite bazuu, bazenga,
Hata niite babe ama nini ama nini, ng'o.
master, na akikuita wa kudumu.
Hakuna chochote, Hakuna, sibadiliki.
Haya, asante sana. Thank you very much.
Asante.
Haya, ehe, huyu mrembo, how are you, my dear?
I'm fine. Naitwa Mercy.
Mercy, how are you?